Asante Askofu. Mambo vipi Mbeya? I wanted to thank all of you for coming here, whoever you are.
Nataka niwashukuru wote mliokuja, ninyi katika nafasi zenu mbalimbali mlizo nazo.
I want to say salam alaikum to you that are Muslims.
Nataka niseme salamu alaikum kwa nyinyi wote ambao ni Waislamu.
Tumsifu Yesu Kristi to you that are Catholics.
Tumsifu Yesu Kristo kwa ninyi ambao ni Waroma,
And to the rest we say Bwana asifiwe sana.
na kwa wengine wote tunasema Bwana asifiwe sana.
So we are so thankful that you all came out to cooperate with us.
Na sisi tunatoa shukurani nyingi kwenu nyinyi wote kwa sababu mmekuja kushirikiana na sisi.
God is going to use you in your different professions
Mungu anakwenda kuwatumia ninyi katika taaluma zenu mbalimbali,
to spread the word about an historic event.
kusambaza neno la Mungu na katika tukio hili la kihistoria.
So God bless your professions as a journalist.
Kwa hiyo Mungu abariki sana taaluma yenu ninyi kama waandishi wa habari, na Mungu abariki hata mnapokuwa mnaandaa, na Mungu abariki ile juhudi yenu ya utendaji kazi.
May He bless your editing. May He bless your hard work. I just wanted to take a few minutes to honor you.
Nataka nichukue nafasi fupi tu kutoa heshima yangu kwenu.
Thank you for finding this in your schedule.
Asanteni sana kwa kuandaa ratiba ya kuja hapa, viongozi wenu wale wa nyumba za habari,
Thank you to your managers and your media houses and Greet your presidents of the different media houses
na tafadhali mpeleke salamu kwa viongozi wenu,
with a lot of blessings from me. We don't take you for granted.
na tunawapa baraka zenu zote, na wala hatuchukulii jambo hili kama ni jambo dogo.
Sometimes in these events, we are so quick to honor the regional commissioner, and we do, and the police,
Mara nyingine tunapofanya matukio kama haya tunakimbilia tu kuwaheshimu wakuu wa mikoa, rais wa nchi.
the president of our nation, Mama Samia Suluhu Hassan,
Mara nyingi tunafanya hivyo,
and all the pastors, all the bishops.
na mara nyingi tunawashukuru sana wachungaji wote na maaskofu.
But I felt in my heart today to honor you.
Lakini leo nimeona nianze kwa kuwaheshimu nyie.
So before we start this press conference, can you just receive my blessings?
Kwa kabla tujaanza tafadhali shughuli yetu, naomba pokeeni baraka zangu.
All of you are uniquely created and gifted.
Nyinyi mmeumbwa kwa ajabu sana na mmetunukiwa vipawa na Mungu.
And I think being a journalist is a calling from God as well.
Na mimi najua kuwa mwandishi wa habari ni wito kutoka kwa Mungu kabisa.
Make sure you write what you have peace in your heart to write.
Naomba uandike kile ambacho tayari umepewa ukifanyia kazi.
And cut and cut and edit for the glory of the kingdom of God.
Na hata mnapofanyia yale marekebisho kutengeneza vile vipande vya mahojiano haya, basi mfanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And I'll take a little more time. God sees you
Na nataka kusema tu Mungu anawaona, na hata ufanyaji kazi wenu wote kwa moyo na kwa juhudi zote Mungu anaona.
and your hard labor. And He whispered to me to tell you that you are seen.
Na hata Mungu ameniambia nije niwaambie kwamba anaona kazi yenu.
You're not just a man behind the camera that we use for the publicity.
Unajua nyinyi sio tu watu ambao mnakaa nyuma ya kamera kwa ajili ya kututengenezea matangazo,
You're not just a woman that we use to advertise this.
na sio tu watu ambao tunawatumia kutoa tu matangazo ya kile tunachokifanya, lakini nyinyi ni watu wa thamani sana kwa Mungu.
You're precious to God. Mungu akubariki sana to the whole press here.
And may the Lord God bless you. Na waandishi wote wa habari, Mungu awabariki.
May He bless your hands and your mind and your editing.
Mungu awabariki mikono yenu, awabariki ufahamu wenu.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa jamani?
Let's get to it, huh?
Alright. Sasa tuanze sasa.
Thank you, Boaz Duncan,
Asante sana Boaz Danke kwa ajili ya kuja.
for coming. Thank you, Rose Muhando.
Rose Muhando tunakushukuru.
Thank you, Julia Vikanda. Thank you, Miriam.
Asante sana Julia Ulikanda.
These are my flowers.
Asante sana Miriam. Haya ni maua yangu mimi.
They belong to the bouquet of messengers, to the bouquet of flowers, to the bouquet.
Na hawa wanatokea katika lile furushi letu kubwa la maua.
Now, thank you, Baba.
Na kushukuru sana Baba Askofu.
Thank you to CPCT.
Asante sana kwa ajili ya CPCT.
And thank you to all the churches.
Na tunashukuru makanisa yetu yote.
Thank you to my team, Fior and Catherine, all the others here, Bahati.
Na penda nikushukuru sana kikosi kazi changu Fiole na timu Bahati.
You are seen, you are noticed. We love you. Thank you to the crew that has erected the biggest and largest sound and light equipment and stage that exists on African soil.
Asante sana kwa kikosi kazi chote kilichofanya kazi ya kuandaa jukwaa hili, kufunga majukwaa na mataa.
They have worked for 5 days
Jukwaa hili ni kubwa kuliko majukwaa yote hapa Afrika, na wamefanya kazi kwa siku 5
so that we can sit here and enjoy all this.
Huh?
Wametusaidia ili tuweze kukaa hapa na kufurahia mazingira haya.
Yeah. Isn't it wonderful? Should we clap for them?
Jamani, mtu wapigie makofi tafadhali.
Let's clap for them.
Tuwapigie makofi tafadhali.
Yeah. Sawa. So who am I?
Alright. Sasa hebu nikuambie basi mimi ni nani?
I'm nobody.
Mimi si mtu yoyote wa maana.
I'm just a mailman.
Mimi ni mtu wa kawaida tu.
You know, the mailman doesn't get praise for delivering the mail.
Unajua yule mtu anayepeleka barua sehemu wala hasifiwi kwa sababu eti amefikisha barua kwa mhusika.
I'm not the attraction of this event.
Mimi wala sio kivutio kikubwa cha tukio hili.
I'm an evangelist, a mailman.
Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtu tunayeleta ujumbe.
I came with a love letter from Jesus to the people of Mbeya.
Mimi nimekuja na barua ya upendo kwa watu wa Mbeya,
And I hope they are going to read it
na ninaamini watakwenda kusoma hii barua na wataguswa katika mioyo yao.
and get touched in their hearts. Yeah. I come from the beer pubs of a little mountainous kingdom called Austria.
Mimi ninatokea eneo fulani kule Austria, kwenye mlima fulani kule Austria.
I was a simple street boy and an addict.
Mimi nilikuwa ni kijana wa kawaida tu ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya miaka hiyo.
Come from a family of communists and socialists.
Mimi ninatokea kwenye familia ya kikomunisti na kisocialist.
Very simple people. They worked in the mines.
Hawa ni watu wa kawaida sana, walikuwa wanafanya kazi katika machimbo, walikuwa wakijenga barabara.
They constructed roads. And I was raised by my grandmama
Mimi nilikuzwa na bibi yangu
because my mama was an alcoholic.
kwa sababu mama yangu alikuwa ni mlevi
My daddy was in and out of prison.
na baba yangu alikuwa akifungwa na kuachiwa gerezani,
And then he held very simple jobs as a truck driver. And
na baadaye akawa na kazi ya kawaida tu akiwa dereva wa malori.
I had to move a lot when I was a kid.
Na nikiwa mtoto mdogo nilihamahama sana,
I lived in 22 different homes before I turned 18
nikawa nimeishi nyumba karibia 22 kabla sijafikisha miaka 18
because of the family situation.
kwa sababu ya mazingira mabaya ya familia yangu.
Then when I was 19, turning 20,
Nilipofikisha miaka 19 kufika 20, nilijikuta nipo katika nyumba ya kulelea watu walioathirika na madawa ya kulevya,
I came to a sober house where Jesus was preached to me.
na Yesu alihubiriwa huko, akawa na kwa neema ya Bwana
Kwa neema ya Bwana, huh? Kwa neema ya Bwana, we are what we are.
basi tupo hivi tulivyo sasa kwa neema ya Kristo Yesu.
I came to Africa when I was 22,
Nilikuja hapa Afrika nikiwa na miaka 22
and I've been here 30 years now.
na nimekuwepo hapa sasa kwa miaka 30.
So even though my age is a military secret, you can count it out.
Na sasa miaka yangu ni siri ya kijeshi, unaweza usiweze kuihesabu.
So I love Africa.
Mimi kiukweli naipenda Afrika.
I came to Southwest Kenya
Nilikuja magharibi ya Kenya,
as the poorest missionary ever.
nilikuwa kama missionary maskini kuliko wote,
Worked among the Maasai, the Kipsigis, the Kisii, and the Kuria.
na nilifanya kazi na Wamasai, Wakuria, Wakisii huko Kipsigis.
Kipsigis, it's a part of the Kalenjin.
Hilo ni kabila miongoni mwa Wakalenjin,
I slept on a cow skin,
na nilikuwa nikilala tu kwenye ngozi ya wanyama, nilikuwa naoga kwenye mito ya maji.
took my bath in the river. I always had to chase away 300 kids that wanted to see the Muzungu naked.
Mara zote nilikuwa nikiwafukuza watoto karibia 300 waliokuwa wanakuja pale kwenye mto kuona mzungu akiwa anaoga anakuaje.
I was the first Muzungu to that place.
Unajua mimi ndo nilikuwa mzungu wa kwanza kabisa lile eneo.
Of course, they were curious.
Kwa sababu walitaka tu kufanya utafiti.
Does he look the same as we?
Wanataka kufanya utafiti, hivi huyu mzungu anafanana na sisi kweli kweli?
I learned to butcher goats the Maasai way.
Unajua tulikuwa tuna chinja hata mbuzi kwa namna ambavyo Wamasai walikuwa wanafanya.
I love to learn to love ugali and sukuma wiki.
Na nikajifunza kuupenda ugali na sukuma wiki.
Preached under the trees.
Nilihubiri chini ya miti.
Started my first church under a tree.
Unajua nilianza kanisa langu la kwanza chini ya mti, wala sikuwa na pesa.
Had no money. I always quoted Peter in the book of Acts.
Na siku zote nilikuwa mimi nikiangalia maisha ya Petro katika kitabu cha Matendo,
Silver and gold I do not have, but what I do have I give to you. Stand up and walk in the name of Jesus.
na nilikuwa ninawaambia watu, pesa na dhahabu sina, lakini nilicho nacho na wapeni nyinyi, simama uinuke uende kwa jina la Yesu.
I prayed every day.
Na nilikuwa nikiomba siku zote, Kwamba Mungu, hebu nibariki.
God, if you could bless me, Give me a large stage like Michael Jackson or Madonna.
Nilikuwa naomba, nikamwambia Mungu nipe jukwaa kubwa kama Michael Jackson au Madonna, na ukinibariki kwa malori na watendakazi pamoja na mimi,
You could bless with trucks and co-workers. I'll be a faithful messenger to you.
nitakuwa mjumbe mwaminifu kwa ajili yako.
There will be no other star on that stage but you.
Na nilimwambia hapatakuwa na nyota katika hilo jukwaa isipokuwa wewe Yesu.
So we have come with Jesus to Mbeya
Kwa hiyo tumekuja kumleta Yesu hapa Mbeya.
for the little man of Mbeya.
Tumewaletea hawa watu wadogo wanyonge wa Mbeya.
We want every shoe polisher and every bajaji driver to hear the gospel.
Na kwa kweli sisi tunataka kila mmoja mpaka madereva wa bajaji wasikie Injili.
We want every Muslim and every Muslim boy and every Hindu businessman to hear the gospel.
Tunataka Waislamu wote na wafanya biashara wa Kihindi wasikie Injili.
We want everyone to come in here and have a place.
Na tunatamani kila mmoja aje hapa na aone ana nafasi amepata.
Jesus was the friend of prostitutes and tax collectors.
Unajua Yesu alikuwa ni rafiki wa makahaba hata na watoza ushuru.
And we have created a place here on this field
Na tumewaandalia nafasi yao katika uwanja huu
for people that don't usually come to church.
kwa ajili ya wale watu ambao mara zote huwa hawaendi ibadani kanisani.
So help me get them here.
Sasa naombeni mnisaidie kuniletea watu wa namna hiyo hapa.
Let's all work together.
Naomba tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja.
This morning I woke up, I was thinking about a simple story
Unajua asubuhi ya leo niliamka nikawa nawaza tu habari za kawaida tu.
about a little boy standing on the seashore of the Indian Ocean.
Nilikuwa nawaza kijana mmoja mdogo aliyekuwa amekaa katika ufuo wa hii bahari ya India.
Must have been in Bagamoyo or Tanga or somewhere.
Inawezekana labda ni Bagamoyo au Tanga huko.
And there was a lot of these starfishes that had come up on the beach during the night.
Na kulikuwa na tayari hao watu ambao wanashughulika na masuala ya uvuvi walikuwa wamekuja katika ile eneo la jioni.
And they were drying in the sun and they were dying.
Na walikuwa wapo katika maeneo hayo na wanataka kutoa msaada kwa mtu ambaye alikuwa amekata tamaa.
So he tried to save them.
Sasa wakawa wanajaribu kumsaidia.
So he started throwing them back out into the water.
Sasa wakati wanamsaidia wakawa wanarusha kule ndani ya maji.
And several adults were laughing at him and saying, "What are you doing?"
Na hata watu wazima wakawa
Especially